Mtazamaji, tunasonga mbele ambapo kwa miongo kadhaa jamii ya Wamasai imejulikana kupiga kura kwa misingi ya kiukoo, hatua inayodaiwa kusababisha migawanyiko katika jamii hiyo. Hata hivyo, baadhi ya kina mama kutoka jamii hiyo katika kaunti ya Kajiado wameungana kupinga siasa za migawanyiko. Na kwingineko, viongozi wa dini ya Kiislamu wamemtaka kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale kukoma kuingilia masuala ya kidini na badala yake kushughulikia masuala ya kisiasa. Tupate mkusanyiko wa taarifa hizi.
Wanawake hawa wamesema kupiga kura kwa misingi ya kiukoo ndio chanzo cha kuwa na viongozi wasio na maadili mema. Vilevile wamesema siasa hizo husababisha uhasama baina ya koo mbalimbali hasa wakati wa chaguzi kuu.
Hatutaki mambo ya uvurugano katika Kenya yetu. Tunataka tuwe Kenya ya amani. Tunataka kukaa na amani vile huwa tunakaa kwa majamii zetu.
Kwingineko, viongozi hawa wa dini ya Kiislamu wakiongea mjini Eldoret baada ya kuhudhuria mkutano wa baraza la Waislamu wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la maimamu na wahubiri wa Kiislamu Abubakar Bini pamoja na mwenzake Mudrik Karama, wamemkosoa Aden Duale kwa matamshi aliyotoa hivi majuzi kuhusiana na siku kuu ya Idi ambayo yanakisiwa kuingilia mamlaka ya kadhi mkuu. Hata hivyo, viongozi hawa wamewasihi viongozi wa kisiasa kuendesha kampeni zao kwa njia ya amani.
Wasiweke siasa zake katika masala ya Idi. Ajue ya kwamba kuwa kiongozi anayetambulika kikatiba ya kuwakilisha Waislamu katika taifa hili la Kenya ni Chief Kadhi wetu. Kwa hivyo ni lazima aweke misingi ya adabu juu ya kiongozi kama huyo.
Na maafisa waliosimamia uchaguzi wa mchujo wa chama cha Jubilee katika maeneo ya Kapsaret, Ainabkoi na Kesses katika kaunti ya Uasin Gishu hii leo wamefanya maandamano ya amani katika mji wa Eldoret kulalamikia kile wanachosema ni kutolipwa pesa zao baada ya kufanya kazi wakati wa chaguzi za teuzi za chama hicho mwezi wa Aprili. Maafisa hao wanasema waliahidiwa kulipwa baada ya siku 3 baada ya chaguzi hizo kukamilika, lakini hadi sasa miezi mitatu baadaye hawajapata haki yao.
Tuko hapa tukidemand pesa yetu, pesa ya clerks na POs. Sisi ni vijana na tunategemewa katika ya familia, tunategemewa katika Uasin Gishu County. Tunaomba Jubilee, kwa nini hawakatulipa pesa yetu?
Hatimaye vita vya maneno vimezuka baina ya gavana wa Mombasa Ali Joho na wagombea wengine wa wadhifa wa ugavana katika kaunti hiyo kuhusu mabango ya matangazo. Haya yanajiri baada ya mgombea wa wadhifa huo kwa chama cha Vibrant Hezron Awiti kukaidi agizo la kutokuweka mabango hayo na kuliweka bango katika eneo la Buxton. Kulizuka makabiliano dhidi ya maafisa wa usalama na wafuasi wa Awiti leo asubuhi. Awiti pamoja na mgombea wa wadhifa huo kwa chama cha Jubilee Suleiman Shahbal wametoa madai ya kampuni mbili za matangazo kukataa kukubali matangazo yao, zikisema zimeamrishwa kutofanya matangazo ya kisiasa kutoka kwa wapinzani wa gavana Joho.
Hajatuwekea go ahead, tume request 4 times. The last request tulipeleka na check, wakaregesa.
Hata hivyo, madai hayo yamepingwa vikali na gavana Joho kupitia waziri wa uchukuzi katika kaunti hiyo Tofik Balala. Vincent Baraka, Jamvi la MBCI.